Tunafahamishwa kwamba naibu gavana katika kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amewataka viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kuweka wazi vyanzo vya fedha wanazotoa katika hafla za kuwawezesha kina mama, wanabodaboda pamoja na vijana nchini. Mwangangi amesema viongozi hawa wanatumia pesa za umma kinyume cha sheria, huku akimtaka mkuu wa fedha za serikali kuchunguza mpango huo wa kuinua jamii unaoendelezwa na serikali ya kitaifa.
Baada ya viongozi wa Kenya Kwanza kusimama kidete kuwa hawatasitisha hafla za harambee za kuwawezesha kina mama, vijana na wanabodaboda.
Iko makosa gani sisi viongozi kukuja hapa na kutoa pesa kidogo yetu, na nyinyi vikundi mnatoa yenu, tuwaongezee stock, tuwaongezee ile pesa mnafanya nayo biashara? Iko makosa gani?
Tunaambiwa ati hii mipango ya kuchangia kina mama ati tusimamishe, ati tuache kusaidia vijana. Hiyo watu wanatuongelesha wajue katika manifesto ya UDA tulikuwa tumesema lazima tupambane na umaskini.
Sasa naibu gavana kaunti ya Machakos Francis Mwangangi ameitaka serikali ya kitaifa kubaini vyanzo vya fedha wanazotoa katika hafla hizi za harambee.
Hii yao sisi hatuna wao waendelee na hiyo, lakini tunataka watujibu swali moja. What is the source of the millions that is being dished everywhere across this country? Kwa sababu hiyo ni kuharibu uchumi wa taifa letu la Kenya.
Mwangangi amesema fedha zinazotolewa na wanasiasa wa Kenya Kwanza ni haramu kwani haziko kwenye katiba ya Kenya, akibaini kuwa ni pesa za maendeleo wanazotumia kujipigia ndebe.
Sisi hatuna shida na maharambee, watu watembee wazunguke kila mahali wafanye maharambee, lakini hii empowerment inafanyika Gavana Wavinya Ndeti, Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki alijua hayo, na kukakuwa na Youth Enterprise Fund, maneno ya wanarika, kukakuwa na fedha ya kina mama ikakuwa kule Women Fund. Sasa hii hao wameanza na wakaongeza Uwezo Fund.
Amemtaka mkaguzi mkuu wa serikali kuingilia kati na kuchunguza wanakotoa fedha hizo ambazo viongozi hao wanaendelea kuzisambaza katika hafla za kupiga jeki wasiojiweza katika jamii.
Na wakati tunazungumza maneno ya Kalonzo, hatuzungumze maneno ya Kalonzo kwa sababu ya hivi hivi. Kalonzo akiwa vice president na gavana wetu hapa akiwa an assistant minister, tuliona ile kazi ilitendeka taifa lote. Lakini hii mnaniambia leo tukitaka expansion ya hii kanisa twende tukatafute hao wakuja watufanyie harambee. Wakina mama wakitaka mambo hapa, ikiwa wewe ni wa Kisumu ni wa wapi, unaenda kufanyiwa harambee. Hii empowerment isitumike kuharibu uchumi wa Kenya na wizi na uporaji wa mali ya wananchi wa Kenya.
Isaac Musyoka, Undugu TV.